PAC Vikindu, mkoa wa Pwani. Mimi ni Musa Izengo, nipo hapa na mtumishi wa Mungu Askofu Joel Kibuti ambaye ameshirikiana vyema kabisa na jopo la watumishi wa Mungu kuandaa kongamano hili kubwa la kuwaleta watu kwa Yesu na wale wote ambao wamekata tamaa katika wokovu kuweza kusonga mbele kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kumekuwa na harakati nyingi sana za kampeni ya kuwaleta watu kwa Yesu. Harakati hizo zimechagizwa pia na Injili iliyo ya kweli ambayo inahubiriwa kila itwapo leo, kila uchwao, ili watu wamrudie Mungu na kuacha maovu. Mtumishi wa Mungu Askofu Joel Kibuti, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Ni njema kabisa.
Hongera sana ukishirikiana na jopo la waandaji wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu kwa ajili ya kongamano hili kubwa kabisa lenye nguvu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu.
Asante sana, asante sana.
Kupitia kongamano hili na mambo ambayo yanatendeka, una neno gani kwa mtazamaji yule ambaye anafuatilia matangazo haya pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii?
Amen. Kupitia kongano hili ambalo tumelifanya hapa Vikindu, viwanja vya Magomeni, kwanza tunamshukuru Mungu sana, limekuwa na mwitikio mkubwa sana na watu wamelitikia sana, na kwa sehemu tu kubwa ni kuweza kuambia jamii kwamba sisi tunajishughulisha na kuweza kuwakusanya watu na kuwafundisha neno la Mungu, hasa wale vijana ambao wamepotea kwenye madawa ya kulevya, wavuta bangi, ambao wako mitaani hawafanyi kazi. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kuwakusanya na kuwaweka pamoja, kuwafundisha neno la Mungu, lakini pia tunawaandalia chakula kama unavyoona mtangazaji, watu wanapata chakula, watu wanakula. Kwa hiyo wanakula cha mwilini na wanakula cha rohoni pia. Kwa hiyo lengo kubwa la kuandaa kongamano hili ni kuwavuta watu waweze kumjua Mungu. Unajua watu wengi wakimjua Mungu hata uharibifu haupo, hata mambo ya dhambi hayapo, kwa sababu watu wanakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Pengine hii ndio mara ya kwanza na haijirudi tena, au kuna marudio pia ya mkutano huu kwa siku zijazo?
Ya hii sio mara ya kwanza, yani kwanza ndo tunaanza. Yani kwanza tunaanza, itakuwa mwendelezo, itakuwa mwendelezo mpaka Yesu atakaporudi. Lazima watu wamjue Kristo. Yeah.
Pengine una lipi la kuzungumza kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Umeona hapa jeshi la polisi pia wametia mkono wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unaimarika, lakini jamii inaelimika kuhusu mambo ya ukatili wa kijinsia.
Okay, kwa serikali yetu ningewaomba kwamba sisi bado hatujafahamika sana, lakini ni watu ambao tunasaidia serikali pia, kwa sababu tunagusa jamii. Tunahitaji watu waangalie kwa jicho la pili, serikali iweze kutusapoti kwa sababu tunashughulika na vijana ambao wamepoteza mwelekeo. Tunawarudisha katika hali ya kawaida kabisa ili waweze kufanya kazi zao wenyewe. Unajua ufahamu wa mtu unapokuwa umefungwa hawezi akawaza kitu kingine. Kwa hiyo sisi tunadili pia na ufahamu wa mtu ili aweze kuwaza jambo lingine, ili aweze kuwaza kufanya kazi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, ninaomba serikali watuunge mkono kwa chochote kile kuweza kutubusti tuweze kusonga mbele, tufanye makubwa zaidi ya haya. Tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini muda mwingine mfuko unakuta hauruhusu. Tunayo maono makubwa sana. Tunaendelea kumuomba Mungu atufungulie milango ya kifedha ili tuweze kuifikia Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania, kwa ajili ya vijana ambao inaonekana wamepoteza mwelekeo wa kimaisha. Kwa hiyo serikali watuunge mkono juu ya jambo hili.
Kwa kiasi fulani, Askofu, Injili inaonekana kuhubiriwa sana upande wa mikoa ya Dar es Salaam, penye wingi wa watu, lakini wewe pamoja na timu yako umeamua kuja mkoa huu wa Pwani kuja kuhakikisha kwamba Injili pia inahubiriwa. Wale ambao wanajikita katika upande wa mijini tu, una lipi la kuzungumza nao watumishi wa Mungu?
Okay, tunapozungumza kwa habari ya Injili, kwanza ni wito kutoka ndani, na kila mtu ana namna jinsi ambavyo ameitwa labda na sehemu yake. Wito wangu mimi ilikuja ni kuja Pwani, kwamba Pwani ninapofanya kazi ya Mungu naifanya nikiwa nina amani, nikiwa nina furaha, kwa sababu ni wito uliotoka ndani, na natamani watu wa Pwani wote wamjue Kristo, na ndio maana napambana kwa kila hali na mali, watu wote wamjue Kristo, watu wote waishi kwa amani, watu wote waishi kwa furaha, waishi kwa upendo, wakipendana, wakijaliana na wakiaminiana pia, ili tuweze kudumisha amani ya nchi yetu. Ndio maana unaona hata leo tulikuwa tukiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili amani zidi kutawala ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Mungu akubariki sana baba.
Amina, na Mungu abarikiwe pia.
Ni Askofu Joel Kibuti wa PAC Hema la Urejesho Vikindu, mkoa wa Pwani. Ni mengi ameyazungumza hapa, lakini ni kongamano kubwa la kuwaleta watu kwa Yesu na wale ambao wamekata tamaa katika wokovu kuweza kusonga mbele. Hii ni PCEA TV, mimi ni Musa Izengo. Na nikujuze tu kwamba mara baada ya kongamano hili hapa Vikindu mkoa wa Pwani, linalofuata itakuwa ni pale Mbagala PIC chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani. Mara baada ya hapo mkesha. Kabla ya hapo nitakurudisha nyuma kidogo, hiyo isimamishe. Naenda.
Naam, mara baada ya kongamano hili hapa Vikindu mkoa wa Pwani, kongamano linalofuata itakuwa pale BIC Mbagala Maji Matitu kanisani Maji Meupe kwa mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani. Lakini mwezi wa 9 ni mkesha mkubwa pale Kigamboni PCEA tarehe 20. Mimi ni Musa Izengo, barikiwa sana.